Wakubwa, hii ya leo itakusaidia sana kwenye mahusiano. Kama una mpenzi wako anapenda sana kukagua simu, au una mshikaji wako anapenda sana kushika simu yako na kukagua, au unataka kumpa simu mtoto na unataka kumzuia asiwe anaenda sehemu tofauti tofauti, yani utamlimit au anaweza kutumia application fulani tu, sio moja tena, kwa sababu kwa nyuma tuliwaelekeza kwamba application moja tu. Hii hapa utachagua application ambazo unataka, kama ni mtoto wako au mpenzi wako anazitumia hizo tu chache tu ndo ambazo yeye atakuwa na access application chache. Kwingine kokote hawezi kwenda mpaka aweke password na awe anajua namna ya kwenda kutoa hiyo password, of which sio rahisi yeye kujua. Utafanyaje mwanakitaa? Njoo nikusanue. Utafanyaje mwanakitaa? Utaingia kwenye settings kama kawaida. Baada ya kuingia kwenye settings hapo mwanakitaa, nenda katafute accessibility. Hii hapa. Baada ya kufika kwenye accessibility hapo mwanakitaa, shuka chini kabisa, tafuta kitu ambacho kimeandikwa assistive access. Hapo. Baada ya kufika hapo mwanakitaa, ndo hapo utaamua uchague application gani yeye aweze kwenda. Kwa mfano mimi hapa nimeweka kwa yule mtu ambaye anampa mtoto, kwa sababu mtoto labda kupiga simu lazima, labda kutuma message kawaida lazima, WhatsApp na WhatsApp business kawaida lazima, labda na kamera labda lazima, Instagram na nini, wazazi wengi ndio huwa hawapendi. Kwa hiyo unaweza ukamwekea yeye asiweze kwenda. Kwa hiyo kwa wewe mwanakitaa utaenda hapa kwenye manage apps na uchague application ambazo unataka awe anaweza access. Zote hapa ziko hapa chini, utaweza utazichagua hapa kwa kujumlisha. Na ukitaka kuzitoa unaweza kutoa hapo. Kwa hiyo baada ya hapo mwanakitaa, sasa tutarudi hapa juu kabisa, wamekwambia start assistive access. Hapa ndo ambapo tunaenda mwanakitaa. Baada ya kustart hiyo assistive access utaweka password ambayo unaiona wewe ni sawa. Baada ya kwenda hapo taratibu inaenda kwenye assistive access na kuonyesha ambavyo itakuwa. Baada hapo mwanakitaa, simu yangu tayari imeshaingia kwenye assistive access. Ina maana mtu ambaye nitampa simu yangu, hivyo ndo vitu pekee ambavyo ataweza kuvi access peke yake. Kwa hiyo kama wewe unataka umpe na vitu vingine pale kwenye manage pale, ndo utaweza kuchagua application ambazo ataweza kuzi access. Najua utakuwa unajiuliza mwanakitaa, unatoaje? Ni rahisi sana mwanakitaa. Hii hapo ukitaka kutoa, utaenda kwenye button ya kuzimia hii, utaminya haraka haraka mara tatu. Pap pap pap. Tayari itakuletea hivyo. Kwa hiyo utaenda pale chini ambapo imekuambia exit assistive access kama ambavyo unaona hapo mwanakitaa. Baada hapo ndo utaenda pale. Ukishaenda pale itakuomba passcode. Kwa hiyo hata yeye akitaka kutoka lazima awe na passcode ya assistive access ambayo uliweka pale mwanzoni wakati unaingia. Baada hapo utaminya ile passcode yako ya assistive access hapo mwanakitaa, tayari ina exit na wewe unaanza kutumia simu yako vizuri kabisa. Najua hii hapo watu wa Android mmejaribu sana mkaona haipo. Hii hapa mwanakitaa ni kwa watumiaji wa iPhone. Naamini hapa itawasaidia sana. Kama itakusaidia mwanakitaa, make sure umeshare na rafiki yako, umesave post hii, lakini pia umetufollow for more tips.